Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya habari ambazo zina trendi kwa sasa ni kuhusiana na katibu mtendaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Senzo Mbatha, ambaye siku ya leo tumeshuhudia ameweza kuandika barua ya kujiuzuru katika klabu ya soka ya Simba, ambapo siku ya leo tumeona kupitia katika ukurasa wa Instagram basi ameweza kuposti barua inayosema kwamba ameandika barua ya kusitisha mkataba na klabu ya soka ya Simba, na amechukua uamuzi huo kwa muda mfupi tu, na anaushukuru uongozi wa Simba kwa kufanya nao kazi kwa kipindi cha muda mrefu, lakini katika kipindi hiko basi alienjoy kuwa na klabu ya soka ya Simba, lakini amechukua maamuzi hayo kwa muda mfupi tu. Inavyosemekana kwamba kiongozi huyu inaonyeshwa kwamba kuna vitu havijamfurahisha katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kutokana na uongozi huo basi ameamua kujiuzulu katika klabu ya soka ya Simba. Na siku ya jana tulishuhudia klabu ya soka ya Simba waliweza kumtambulisha mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison, lakini katika usajili huo basi usajili una utata sana, ambapo tulishuhudia pia klabu ya soka ya Yanga wakisema kwamba Morrison ni mchezaji wao halali na wanashangaa kwa nini klabu ya soka ya Simba wameweza kumtambulisha mchezaji huyo kama mchezaji wao. Lakini kwa upande mwingine basi Senzo Mbatha ameweza kuthibitisha kwamba kwa sasa sio katibu mtendaji tena wa klabu ya soka ya Simba, ambapo ifahamike watu wengi wamelijia swala hilo juu na wengine wakisema kwamba labda Senzo kwa sasa muda wake umeisha, na wengine wakasema kwamba labda ni klabu ya soka ya Simba imemtimua. Hapana, ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram ameweza kuposti na kusema kwamba ameandika barua yeye mwenyewe kwa akili zake kwamba anajiuzuru katika klabu ya soka ya Simba, ambapo kwa sasa klabu ya soka ya Simba ni moja kati ya klabu ambayo inafanya utanuzi ama inafanya maboresho katika klabu kikosi chake, ambapo ifahamike klabu hiyo inajiandaa kwa ajili ya mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Pia ni moja kati ya klabu ambayo inajiandaa na michuano ile ya ligi kuu nchini Tanzania, pia mambo ya usajili basi. Na ifahamike kwamba Senzo ndiye mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakiendesha klabu ya soka Simba katika masuala ya usajili, lakini tunashangaa ameweza kuchukua uamuzi huu mapema tu, ikiwa klabu ya soka Simba mpaka sasa hivi imeweza kumtambulisha mchezaji mmoja anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Kwa upande mwingine, mashabiki wamejiuliza sana kwa nini Senzo ameweza kujiuzulu katika klabu hiyo, lakini majibu mengi watakuja nayo klabu ya soka Simba, ambapo mpaka sasa hivi hawajaweza kusema chochote kwa sababu wameweza kuipokea barua hiyo na wanaifanyia kazi. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie, je, kwa upande wako Senzo kitu alichokifanya kujiuzulu katika klabu ya soka ya Simba, je, ni amefanya kitu cha halali ama amezingua? Kwa sababu kwa upande mwingine kwa sasa Simba ni moja kati ya klabu kubwa barani Afrika, na ifahamike kwamba Senzo raia wa South Africa pia ni moja kati ya watendaji wakubwa barani Afrika. Kwa hiyo tuambie, amefanya freshi ama amezingua? Asante, bye bye.